Na mtazamaji, na hayo yakijiri, tiketi za mechi kati ya mwisho ya kundi A ya Kenya dhidi ya Zambia zimesimamishwa huku kamati ya usalama ya shirikisho la soka barani Afrika ikianzisha uchunguzi kuhusu hali ya usalama wakati wa mechi zinazohusisha timu ya taifa ya Harambee Stars kwenye dimba la CHAN linaloendelea.
Baada ya mechi kati ya Harambee Stars dhidi ya Morocco kukamilika, mashabiki wa soka nchini Kenya waliangazia mechi ijayo ambapo timu ya taifa ya Kenya itachuana na Zambia tarehe 17 mwezi huu ugani Kasarani.
Watu wa kama wa Baitiko zinaanza kuuzwa saa 6 za usiku, na unajua ni hot cake game ya Zambia, mjitokeze mapema.
Hatua ya kwanza, waliingia kwenye tovuti za MUK, kampuni inayoshughulika na uuzaji wa tiketi za mechi za dimba la CHAN nchini Kenya. Wengi waliojaribu walipatana na ujumbe huu. Maswali yakiibuka kuhusu uwezo wa kukamilika kwa tiketi hizo dakika chache tu baada ya kuanza kuuzwa. Na masaa machache baadaye, kamati ya usalama ya shirikisho la soka barani Afrika ilianzisha uchunguzi kuhusu hali duni ya usalama iliyoshuhudiwa wakati wa mechi kati ya Harambee Stars na Morocco na pia kusimamisha uuzaji wa tiketi ya mechi kati ya Zambia na Kenya. Kulingana na CAF, usalama ulitishiwa haswa baada ya mashabiki kuvunja lango la kuingia ugani Kasarani, mashabiki kuingia ndani ya uga bila tiketi, mashabiki kujaza uga hadi kupita kimo, uvamizi wa eneo la wanahabari na polisi kutumia vitoa machozi siku za mechi. Uchunguzi huo umeanza tu siku chache baada ya shirikisho la soka barani Afrika kulipiga shirikisho la soka nchini Kenya faini ya shilingi milioni 1 kwa kukubali mashabiki wasio na tiketi kuingia ugani, shilingi 650,000 kwa kutoimarisha eneo la wageni maalum maarufu kama VIP na VVIP, na pia shilingi 130,000 kwa kukubali mashabiki kuwasha mishumaa wakati wa mechi. Shirikisho la Kenya pia inapaswa kulipa faini baada ya mechi kati ya Harambee Stars na DRC Congo kukamilika.
Nashukuru Wakenya kujitokeza kwa wingi. Na kitu ya kwanza ningependa kuambia serikali yetu ya Kenya, waaskari waache kutunyanyasa tukiwa tumekuja kuwatch ball. Tulikuja kushabikia timu yetu ya Kenya, hatukukuja kupigwa na tear gas.
Wakati wa mechi ya Harambee Stars dhidi ya Morocco, mashabiki wengi walisalia nje licha ya kuwa na tiketi, wengine wakisema kuwa wameuziwa tiketi bandia. Kumekuwa na uuzaji wa tiketi nje ya uga wa Kasarani siku ya mechi inayohusisha timu ya taifa Harambee Stars, huku wauzaji wakiuza tiketi hizo kwa bei ya juu kinyume na sheria. Duncan Mutua, TV47 Michezo.